Amen. Andika somo hili, kuishinda roho ya kuchoka. Kuishinda roho ya kuchoka. Fundisho hili litaomba umakini wa mtu, litaomba utulivu sana wa mtu, na kila mmoja atulie, awe na daftari lake na kalamu yake kwa ajili ya fundisho hili, alafu tutakuwa na maombi kwa muda kiasi. Kuishinda roho ya kuchoka. Watu wengi hufikiri kwamba kuchoka ni tukio tu ambalo huwa linatokea na linampata mtu na kuhisi kuchoka moja kwa moja. Hapana. Kuchoka ni asili ya roho iliyomo ndani ya mtu. Kuchoka ni asili ya roho iliyomo ndani ya mtu au ndani ya kitu. Mtu yoyote anaweza akachoka, kitu chochote kile kinaweza kuchoka kama usipotambua ama usipoelewa kama roho ya kuchoka imekaa ndani ya kitu au ndani ya mtu. Na ndio maana mtu yoyote ambaye anatakiwa aende na afaulu kile ambacho anahitaji afaulu, anatakiwa kuijua hii roho na kubeba maarifa ya kuweza kuishinda hii roho ili awe mshindi siku zote. Biblia inasema ya kwamba heri mwisho wa jambo kuliko mwanzo wa kitu. Kuanza kitu ni kawaida sana, na watu wengi wameanza, lakini si kwamba wamemaliza kile ambacho wamekianza. Na hii ndo hatari na hii ndo mbaya zaidi ya mtu asipoelewa na kutambua asili ya hii roho ambayo inawafanya watu wengi waishie njiani kwa kile ambacho wamekianza. Ushindi wa mtu au mafanikio ya mtu haimo ndani ya kuanza. Ushindi wa mtu uko ndani ya kumaliza. Baraka ya mtu ipo ndani ya kumaliza. Mafanikio yako ndani ya kumaliza. Ukianza kucheza mpira, usitangaze ushindi hata kama umetangulia kufunga magoli hata mawili matatu. Tutakutangaza mshindi pale unapomaliza. Unapoanza jambo lolote kwenye maisha yako, hatuwezi kukutangaza wewe ni mshindi wa jambo hilo, ni mpaka pale tu utakapomaliza ndipo utakuona wewe ni mshindi. Kumbe tunaona mtu kuanza kitu ni kawaida, lakini kumaliza kitu ndio kuna ugumu zaidi na ndio sio rahisi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tu ya hii roho ya asili ya kuchoka ambaye adui shetani anaitambua, anaijua na anaifahamu kabisa, imo ndani ya mtu ama imo ndani ya kitu. Watu wa Mungu, naomba leo nisikilize kwa makini sana. Na ndio maana usimshangilie mtu ambaye ameanza kitu kwa bidii sana, ameanza kitu kwa shauku sana, ukamshangilia na kumuona ya kwamba huyu Yuko vizuri sana katika kuomba, yuko vizuri sana katika utendaji wa kitu hichi, ukampa big up zote, ukampa sifa zote, unatakiwa umpe muda uone atamalizaje, uone safari yake hiyo mwisho wake utakuwaje. Watu wa Mungu, iko hivi. Chochote kile ambacho unakianzisha kwenye maisha yako ni hatua ya safari ambayo umeanza ili ufike na uone mafanikio. Narudia, chochote kile ambacho utakachokianzisha kwenye maisha yako ni safari ambayo umeianza na unatakiwa ufike ili uone. Na ndio maana kuna wengine sisi huwa hatuwezi kuwapongeza wanapoanza kitu. Kuna wengine watu tunawaangalia tunawapa muda. Kuna wengine watu tunawaangalia tunasema hebu ajitie nguvu kidogo tuangalie, kwa sababu pongezi na ushindi uko mwisho pale. Mtu akianza safari ya biashara, utakapoanza biashara ni safari umeanza naye. Na kumbuka ya kwamba ushindi wako unategemea na majira ya Mungu kwenye maisha yako. Katika hiyo safari ambayo umeanza biashara, inategemea majira ambayo Mungu atakuletea ushindi. Na hiyo safari unapoianzisha, elewa ya kwamba unaweza ukachoka, kwa sababu kuchoka ni asili iliyomo ndani ya mtu. Unaweza ukachoka na usifikie malengo au usifikie baraka zako, hata kama ulianza kwa nguvu zote, hata kama ulianza kwa shangwe zote, hata kama ulianza kwa bidii zote. Kadiri unavyoendelea, kadiri unavyopiga hatua, kadiri unavyonenda, na ndivyo asili ya roho ya kuchoka huwa inachukuaga nafasi kwenye maisha ya mtu. Unamwona mtu na biashara yake mwenyewe ameichoka ghafla, na kazi yake mwenyewe ameichoka ghafla. Maana kadiri unapochukua hatua ya kuendelea hatua kwa hatua, unapoendelea na biashara yako, unapoendelea na kile unachokifanya, na ndivyo ambavyo ile asili ya roho ya kuchoka inachukua nafasi. Na adui ambaye shetani anatambua, shetani anaelewa, shetani anafahamu, kadiri anavyoendelea mbele kuna asili ya kuchoka ambayo itachukua nafasi, na ikichukua nafasi kwake, nitainuka hapo hapo, nitaanzia hapo hapo ili kumzoofisha na kuua kila kitu kwenye maisha yake. Watu wa Mungu, leo nisikilize sana. Tuko pamoja na mkono kama tuko pamoja. Hii natamani Mungu leo amsaidie mtu ambaye shetani hajaifungamanisha kama roho kwake. Maana shetani akifungamanisha kama roho kwake, kuna watu hawafanyi kitu kwa muda mrefu. Kuna watu hawakai mahali kwa muda mrefu. Kuna watu atendi kitu kwa muda mrefu, maana ile roho imeshafungamanishwa ndani yake, imekuwa ni roho katika maisha yake. Unaweza ukaanza safari ya huduma ama ya kitu chochote, unapokianzisha, kadiri unavyoendelea, kadiri unavyopiga hatua, ndipo ile roho inachukua nafasi. Na ndio maana nasema, na ndio maana ukitaka kujua roho ya kuchoka ni roho ipo ndani ya mtu. Hakuna mtu awezaye kufanya kazi masaa 24 bila kupumzika. Utaanza kazi, nikikupa kazi asubuhi uifanye mpaka kesho, Wewe mwenyewe utasema nahitaji kupumzika. Tafsiri ya kupumzika ina maana nimechoka. Nimechoka, siwezi kuendelea kufanya kazi masaa 24. Lazima tu nitachoka. Lazima nimechoka, naomba nipumzike. Tafsiri ya kupumzika ina maana amechoka huyu mtu. Sasa unisikilize. Nini maana ya kuchoka? Ama nini maana ya mtu kuchoka? Ama nini kinyume cha kuchoka? Maana ya roho kuchoka inamaanisha tafsiri yake mtu ameishiwa nguvu ama kitu kimeishiwa nguvu. Tafsiri ya roho ya kuchoka ama mtu amechoka ama kitu kimechoka, tafsiri yake maana yake ni kwamba huyu mtu ama hichi kitu kimeishiwa nguvu. Kwa tunaona kumbe sasa mtu atakayeweza kuendelea katika safari yake ya maisha yake, katika safari yake ya biashara yake, katika safari yake ya ndoa yake, katika safari yake ya huduma yake, katika chochote anachokifanya, kama utamkuta bado yupo kwenye game, utamkuta bado anaendelea, ina maana kwamba bado nguvu imo ndani. Kwa mtu aliyechoka, ina maana tafsiri ya kuchoka ni mtu aliyeishiwa nguvu, ni mtu ambaye hana nguvu tena. Na kumbe tunaweza kuona tutampa mtu limitation ya maisha yake ni kulingana na nguvu iliyomo ndani yake. Tutampa mtu anachokitenda ama anachokifanya, tutamwangalia atakifanya mpaka wapi, ataendelea mpaka wapi, atatenda mpaka wapi. Inategemea na kadiri na ile nguvu iliyomo ndani yake, ndiyo itampa limitation atakapoendelea ili afaulu. Maisha yako hivi, kuna mtu anaweza akapokea kitu ama akaanza kitu akiwa na miaka 18 ama akiwa na miaka 30. Ila Mungu amekupangia kuanza kufanikiwa, kuanza kufanikisha huduma yako au maono yako ni pale tu utakapofikisha miaka 50. Ni pale tu utakapofikisha miaka 45. Ni pale tu utakapofikisha miaka 60. Na ndio maana wako wazee ambao walihubiri wakiwa vijana tukuwajua, walipozeeka ndipo tunawajua. Kwa nini? Mungu anajua kiwango cha umri cha yeye kukutambulisha, cha yeye kukubariki, cha yeye kukuinua, cha yeye kufanya kitu juu yako. It depend utaendelea kuwa kwenye game, utaendelea kusafiri. Kuendelea kwako kusafiri inategemea na nguvu iliyomo ndani yako. Watu wa Mungu, tuna Wakristo wengi wanakuja kanisani, wanahudhuria Jumapili ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, nguvu zimeisha, haonekani tena. Na Mungu anamwangalia huyu akihudhuria leo, akahudhuria kesho, huyu nampa miezi 3 ndo nambariki, huyu nampa miezi 6 ndo nitamtendea, huyu nampa mwaka nitampa haja moyo wake. Lakini ameenda, amefika miezi 6, nguvu zimeisha, amechoka, hayupo tena. Gari yoyote ile, kuna gari kuharibika na kuna gari kuchoka. Gari iliyochoka ni gari haina nguvu tena. Kuna gari haiwezi kaanza safari Mwanza mpaka Dar es Salaam, si ndio hivyo? Ikianza safari kwenda Dar inategemea na ile nguvu ya gari. Haleluya, watu wa Mungu. Ikifika Shinyanga imejitahidi na nguvu, ikifika Singida gari imekufa, haiwezi kwenda tena. Piga gari, piga gari, tafundi chokonoa, kilomita ya gari imeishia Singida, haina uwezo wa kusafiri mpaka Dar es Salaam. Ikiwa naendelea, mgeukie jirani yako, mwambie, tuambie nguvu zako zinaweza kusafiri kilomita ngapi? Mshike mkono. My God, my God, my God, my God, my God, my God, my God. Mshike mkono ndugu yako katika Bwana, ndugu yako katika, usimwangalie kwa sababu ameokoka. Usishangilie kwa sababu ameokoka, kwa sababu ameokoka. Hapana. Wokovu ni nzuri, ndio inatupa neema, lakini hebu mwambie, muulize, nguvu zako wewe zitakusafirisha mpaka wapi? Utafika ama utaishia Singida? Asili ya roho ya kuchoka usipoishughulikia haufiki. Na hapo ndio wengi tunawaacha njiani. Hapo ndipo wengi hawafiki mama. Piga Yesu makofi. Huyo uliye naye hapo katika wokovu, usishangae mwezi huu kaachana naye, nguvu zimeisha. Biblia inasema hivi katika Waefeso. Biblia inasema hivi katika Waefeso. Na ndio maana nina maombi ya siku 7 ambayo ninaiandaa. Sitakwambia ufunge, lakini utahudhuria kila siku. Nataka nituombe sana. Waefeso ile sura ya 3. Biblia inasema katika Waefeso ile sura ya 3 na ule mstari wa 20, Biblia imeandikwa, basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au tuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu, tena ya ajabu mno, kwa kiwango cha ajabu, kwa namna isiyo kwa kawaida. Anafanya mambo ya ajabu kuliko hata yale tunayoyaomba, lakini anafanya mambo ya ajabu. Unaomba lisali moja, anakutendea mambo mpaka unashangaa, hajafanya kuliko ulivyoomba. Sababu ni nini? Kadiri ya ile nguvu iliyomo ndani yako, kadiri ya ile nguvu iliyomo ndani yetu, kadiri ya ile nguvu. Kadiri ni kiwango, kiwango cha ile nguvu iliyomo ndani yako ndiyo kiwango cha kukufanya wewe ufanye mambo ya ajabu ambayo hata kuomba hujayaomba, ile nguvu iliyomo ndani yako. Usiseme na usiongee kwamba baba, nimeishiwa nguvu kwa ajili ya maneno. Nataka niwasikilize watu. Baba, nimechoka kwa ajili ya matukio, nimechoka kwa ajili ya mambo ni mengi, nimechoka kwa ajili ya nini? Mtu aliyechoka kwa ajili ya matukio nguvu zake ni chache. Mtu aliyechoka kwa ajili ya mambo mengi, maneno, vitu mbalimbali, na akachoka na akashindwa kuendelea, yule mtu nguvu zake ni chache. Methali inasema hivi. Hebu tuende na Methali tena. Methali ile sura 24, nitarudi hapa. Nataka nikupe vitu fulani ili unielewe leo kilichokuwa ni nini. Methali ile sura ya 24. Methali 24 na ule mstari wetu wa 10 imeandikwa, ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Ukizimia siku ya taabu nguvu zako ni chache. Methali ile sura 24 na mstari wa 10. Ukizimia siku ya taabu. Siku ya taabu ni siku ambayo umekosa chakula, Umesimangwa, umetukanwa, maneno ni mengi, hela hamna, mambo ni magumu, hali sio nzuri, alafu ukazimia, ukashindwa kuendelea tena. Ina maana wewe tatizo la wewe kuchoka mapema na kuishiwa nguvu, hauendelee tena na mambo ya Mungu, mambo mengine, ina maana ndani yako nguvu zako zilikuwa ni chache. Nani anasema imekubwa hapa? Tatizo sio maneno, tatizo sio matukano, tatizo sio majaribu. Yatakupata, yatakuumiza, utachoka, lakini nguvu iliyomo ndani yako itakuchochea tena, itakuinua tena, utaanza safari tena. Kuna kuinuliwa na kuna kujiinua. Naomba mnisikilize watu wa Mungu. Na ndio maana mtu mwenye busara, mtu mwenye hekima anayetaka kushinda ni mtu anayejijengea mazingira ya kupata nguvu. Mnanivunja moyo, niwaache leo. Mko sawa? Baada ya Roho Mtakatifu kunifundisha sana na kuniambia kwamba bado upo kwenye game, bado kuna ushindi, kuna mega chache mbele, hautaki kuzimia leo, unatakiwa uendelee. What you need is the power. Kwa sababu hiyo, kuna mtu wa busara na hekima, kuna namna ambavyo anajijengea mazingira ya kujichochea nguvu kwenye maisha yake, ili anapochoka nguvu ziinuke tena, aendelee, maana anajua ushindi wake ni mbele. Sijui hekima yako wewe, sijui busara yako wewe ulionayo kama mtu wa kiroho, unaijua ama unavyoweza namna ya kujichochea nguvu ili uendelee na safari ya hatua ya maisha yako, uendelee na vitu vilivyoko mbele yako. Sijui unajijengea mazingira gani. It depends about hekima yako. Naomba leo unifuate vizuri. Uwepo wako wa kuhudhuria ibada, namna unavyoomba, unavyosikiliza neno la Mungu, aina ya watu ambao wanakuzunguka ukiongea nao, they give you power. Mgeukie mwenzako mwambie, una mtu gani ambaye ukizungumza naye anakusaidia kukupa nguvu? Unajua nafundisha, naomba mnipe ushirikiano, nafundisha kitu ambacho nataka nimsaidie mtu hapa. Hekima ya mtu mwenye maono, hekima ya mtu ambaye anajua bado na safari ya huduma, bado na safari ya kwenda mbele, ni mtu ambaye anajua kuomba kwangu ni sababu ya nguvu zangu, najichochea nguvu. Nikiwa mtoaji ndo sababu ya nguvu. Nikiwa nafanya kazi ya Mungu kwa bidii ni sababu ya nguvu yangu. Lazima ujue sababu ya nguvu zako ambazo zinakusaidia wewe kuendelea na safari. If you don't know it, na kama usijua, kama unaendagendaga tu, ndio maana tuna watu tuko nao ndani wote ni makapi, baadhi wameshachoka na ajui namna kujiinua tena, kwa sababu hakujijua jinsi ya kupokea nguvu, jinsi ya kupata nguvu ya yeye kuendelea. Barikiwa sana. Usipojua siri ya wewe kujichochea nguvu ili uendelee, utaenda. Mtu alienda aliyechoka apokeagi vya Mungu. Biblia inasema hivi, kinyonge hakitarisi ufalme wa mbinguni. Kinyonge kidhaifu hakirisi. Mtu aliyechoka hapokeagi. Nitafundisha hili somo kwa muda kidogo, unisikilize kwa makini. Labda magonjwa yanakuchosha, labda magonjwa.
Lakini kuna mtu ukiwa naye akiongea na wewe, hata kama unaumwa, you'll feel the power. Uwepo wake yeye ni nguvu ya kwako wewe na unasonga mbele. Kitu gani unachojizungushia in protection kama hekima yako inayokusaidia wewe kupata nguvu na kusonga mbele? Kuna mtu mwingine mke wake ni nguvu yake. Kuna mtu mwingine watoto wake, uwepo wa watoto wake ni nguvu yake. We upo gani ambaye ni nguvu kwako? Kuna mtu mwingine mme wake ni nguvu yake. Akimuona nyumbani, akimuona mahali anasikia nguvu. Akiona watoto anasikia nguvu. Watu wa kidunia wakichoka, wengine anaenda kupiga 1 2 3 4 anarudi. Wengine wanatumia mabangi. Sikia niwaambieni, hii mfano labda itakuwa mzuri, sijui niache. Labda mfano huo haitabariki. Niachane nayo. Labda haitabariki. Naiongelea tu mfano. Sisi watu wa kiroho hatuna maarifa ya vitu vinatuongezea nguvu. Na ndio maana akasema watu wa kiroho hasa wa Afrika dano hawana maarifa. Sikia nikwambie, madawa kulevya akivuta Mwafrika anakuwa teja. Madawa kulevya akivuta mzungu anapata akili ya kusonga mbele. Acha niachane na mfano. Acha niachane na mfano. Sema amen. Mzungu tuache hayo. Nani mwenye maarifa ananielewa zaidi? Mwenye maarifa nipungie mkono namna hii. Alafu mgeukie mwenzio mwambie kipi ulichojitengenezea kinakupa nguvu. Yesu alipokuwa amechoka alikuwa na sehemu inaitwa Getsemane. Unajua maana ya Getsemane? Daudi, you know Getsemane? Getsemane ndio kwa mahali pa Yesu kwenda kutulia ili apate nguvu. Na anapoenda Getsemani ataenda na wanafunzi wote, ila kuna mahali atahitaji baadhi ya wanafunzi ili akae nao to get the power. Yesu alikuwa na Getsemani, na ndio maana Yuda alijua ukitaka kumkamata Yesu kuna mahali panaitwa Getsemani pa kupumzika kwake, ukienda pale utamkamata. Yesu alikamatiwa wapi? Una eneo gani ama una mazingira gani? Una Getsemani ipi ambayo inakupa nguvu ya safari yako? Hauna private, hauna utulivu, hauna nini? Watu wa Mungu, nataka leo nisikilize, amba leo walokole wengi wamechoka na adui amewafunga vya kwao anavitumia. Kuwa mtu wa muda wako binafsi na Mungu wako. Tafuta muda binafsi na Mungu wa kutulia. Hata mtu mke wako, mume wako yoyote, usipokee hata simu yake, una utulivu hata siku tatu. You need a power to go. Dunia hii ni safari, nisikilize. Kuna muda binafsi unakuwa nao na Mungu wako. Kuna jinsi unatulia. Mimi huwa natulia ndani, nasikiliza mahubiri yangu mwenyewe, yananipa nguvu tena. Kuna namna ukiongea na mtu fulani, maneno yake na ushauri wake ni nguvu. Je, ni nani ambaye ni sehemu ya nguvu yako? Na ni nani ambaye ni sehemu ya kukua nguvu? Namaanisha nini? Safari yako ya hatua za mafanikio yako inategemea na nguvu iliyomo ndani yako, ndiyo itakayekupa kiwango cha wewe kufika ili ubarikiwe. Mungu amekuwekea limitation ya maisha yako, inategemea na umri. Kuna umri ambao hautapokea hata kama unaomba. Mnisikilize. Hapo tunarudi kwenye Waefeso. Turudi kwa Waefeso, turudi Waefeso. Nataka hapo nielewe vizuri sana. Turudi Waefeso, utanipata vizuri leo. Tumerudi Waefeso, ilikuwa sura ya ngapi?
Mstari wa ngapi? Naomba kila mmoja afungue Biblia Waefeso, tunarudi huko. Kila mmoja afungue. Tumefika, tusome 1 2 3. Basi atukuzwe yeye awezaye kufanya mambo ya ajabu mno kuliko yote tuyaombayo au kuyawazayo, kwa kadiri ya nguvu itendayo kazi ndani yetu. Sikiliza hapa, nataka nifafanue vizuri sana. Utaomba leo, Mungu nipe gari, nipe hela, nipe vitu fulani, lakini Mungu hatakupa leo. Anajua baada ya miaka 7 ndo atakupa unachokiomba leo. Kuna vitu utavitaji leo hautavipokea leo, ijapokuwa umeviomba leo. Mungu anasubiri baada ya miaka 15 ndo atakupa hivyo vitu. Kuna vitu unavihitaji leo na unamsihi Mungu na unamlilia Mungu sana, lakini Mungu hatakutendea leo, anasubiri baada ya miaka 25 ili akutendee. Sasa nguvu, kadiri unavyoomba, kuna nguvu, kuna namna nguvu ina Mungu anaiweka ndani, anaichochea ndani, unakuwa na nguvu ya kuweza kusafiri katika kazi hiyo unayofanya, lakini una uwezo wa kusafiri mpaka miaka 50. Hiyo miaka 50 kuna vitu utaanza kuvipokea ndani ya majira ya ule umri, hata kama ukuomba. Uliomba baada ya miaka 20 iliyopita au kupata, maana hayakuwa majira Mungu kupa hapo, lakini uliendelea kuwa mwema na mwaminifu kwa Mungu. Baada ya miaka 20 unaanza kupokea baraka, unaanza kupokea mara mme bila kuomba, unapokea mara kazi, mara watu wanakubariki, mara gari, unajiuliza nimetoka wapi? Ni kwa sababu ulitunza nguvu ya kusafiri mpaka kufika ile miaka ambayo Mungu anaijua na anaitaka kwenye maisha yako ili akubariki. Sasa naomba fungua Biblia hii. Fungua Wagalatia. Fungua Wagalatia. Rekatarama manderibo shaka mama yete kete tete rina manderibo koshaka papa ina manderibo shapa. Fungua Galatia. Nekesha papa. Nataka kuna mtu hapa majira yake hajafika, ameshachoka na atendi tena kama zamani. Wagalatia ile sura ya 6 na ule mstari wa 9. Wagalatia ile sura ya 9, ile sura ya 6 na ule mstari wa 9. Biblia inasema hivi: tusichoke, tusichoke katika kutenda mema. Turudie, tusichoke katika kutenda mema. Hebu turudie kwa sauti moja mbili, rudie. Tusichoke katika kutenda mema. Rudia tena nyuma yangu. Tusichoke katika kutenda mema. Turudie tena kwa sauti. Tusichoke katika kutenda mema. Aha. Kwa sababu twende, ndiyo basi moja nasema maana tutavuna kwa wakati wake tusipozimia roho.
Wa roho. Amen.
Amen. Tusichoke. Nakupa misingi kidogo leo, maana nitakufundisha hili somo na Mungu atakusaidia.
Amen.
Tusichoke katika kutenda mema, maana tutapokea kwa wakati wake, tutavuna kwa wakati wake, tusipozimia roho. Inamaanisha kwamba kupokea kumo ndani ya majira, kuvuna kumo ndani ya mwaka fulani, umri fulani, wakati fulani ambaye Mungu aliyopanga juu ya maisha yako, ndimo kuna kuvuna kwako, ndimo kuna baraka yako. Lakini wewe hautakiwi kuchoka kuendelea kutenda yaliyo mema, kwa sababu wakati ule ambaye Mungu ameuandaa wa wewe kuvuna utafika na utavuna. Lakini ukichoka, ukizimia, ukashindwa kuendelea, ina maana wakati ule utakapofika hautavuna. Leo hii kuna watu wamechoka, kuna watu wamechoka kutoa hata sadaka.
Yaani mtu amechoka kutoa. Adui amekupiga kiasi kwamba unachoka kutoa sadaka. Unaanza kusema nimetoa sana, nimetoa sana, lakini sijaona chochote. Nimechoka Bwana, mimi nimetoa mno. Neno la Mungu linasema tusichoke kutenda mema. Tusichoke. Tukiongelea mema ni tafsiri ya vitu sahihi vya msingi na vya muhimu ambavyo mwanadamu anatakiwa aendelee kuvifanya kwa ajili ya faida ya maisha yake. Hataki kuacha kufanya kwa sababu Mungu anajua ile mema anayofanya inamtengenezea akiba, inamtengenezea credit ya yale majira yatakapofika ya kwake, apokee kiasi kwamba ajiulize, mbona ninapokea hivi? Mungu anakuambia ni kwa sababu au nguvu zako zilikuwa ni nyingi au kuchoka katika kutenda yaliyo mema. Na ndio maana ombea mtu sana ambaye anatenda mema juu ya maisha yako, hata kama usipomwombea, nataka mtu mwenyewe aelewe kwamba katika kutenda mema kwa ajili ya kitu fulani kwa niaba ya Mungu ama kwa mtu fulani, kuna kuvuna kwa wakati, ijapokuwa kuna ile roho ya asili ya kuchoka. Ukiona mtu anaendelea kutenda yaliyo mema ndani ya miaka miwili mitatu minne, huyo sio yeye, ni ile nguvu inayofanya kazi ndani yake ndio inamsaidia kuendelea kufanya hivyo. Nataka nisikie mtu anamshangilia Bwana Yesu kwa makofi hapa. Sisikii, nataka nisikie mtu anayesema amen kubwa. Sema tena amen kubwa, neema itembee kwako. Sikilize, sitaki leo kufundisha, kuhubiri sana, nataka nifundishe. Ukimwona mtu ambaye anatenda yaliyo mema ndani ya miaka mitatu kwa mtu, ndani ya miaka mitatu kwa ajili ya Mungu, huyo mtu kuna nguvu inayotenda kazi ndani yake, ndiyo inamwezesha aendelee kutenda mema. Ukiona unaanza kushindwa kutenda mema kwa mtu au kwa Mungu, kuna nguvu imepungua ndani yako. Angalia. Safari ya kutenda yaliyo mema, unaendelea kuwa mwombaji vile vile. Leo hii kuna watu wamechoka kuomba. Leo kuna watu wanachoka Mungu, wanamchoka Mungu. Anakuambia, mbona wale ambao wapo kwa Mungu hatujua, tumechoka na mambo yenu ya Mungu. Ukimhubiria mambo ya Mungu anakuambia, tumechoka na mambo ya Mungu. Nguvu hazimo ndani, adui ameshazinyakua zote, amezinyang'anya zote, anamwekea roho ya kuchoka, anachoka mambo ya Mungu. Ikiwa nafundisha, nataka roho Mungu amsaidie mtu. Kuna mtu anachoka hata kuhudhuria ibada, anachoka kwenda kanisani, anasalia nyumbani. Anakuambia eti mimi nasaliaga nyumbani, siendagi tena kwenye makanisa ya kilokole, nasalia nyumbani, nimechoka. Huyo mtu si kwamba amechoka, but is power. Nguvu za yule mtu zimeisha, ni ndogo ambazo zinaleta kuchoka. Maana tafsiri ya kuchoka ni nguvu imepungua ndani ya mtu. Amechoka mambo ya kwenda kwa Mungu, amechoka na ibada. Kuna mtu leo hii anachoka biashara yake mwenyewe aliyeifungua kwa bidii, aliyefungua kwa hatua, lakini nguvu zimeishia, anakuambia biashara imenichosha. Kama hujawahi kusikia wa namna hiyo, wapo. Naongea na mtu anakuambia biashara imefanyaje?
Imenichosha. Kuna mtu anakuambia kufanya kazi za watu zimefanyaje? Zimenichosha. Na huko alitafuta kazi kwa bidii, lakini leo kazi imefanyaje? Imemchosha. Hiyo ni roho ya adui. Nguvu zimeisha, kazi imefanyaje? Zimemchosha. Ukimwambia unataka nini? Nataka biashara. Ukimpa biashara, baadaye anasema biashara imefanyaje? Imenichosha. Nisikilize, kuna mtu leo hii amesafiri, amesema nimechoka kuwa peke yangu. Nimechoka kuwa peke yangu, angalau Mungu nipe mme. Kuna ambao wako kwenye ndoa wamechoka na ndoa. Hivi nafundisha. Hebu piga Yesu makofi. Hii roho ni hatari sana. Hii roho ni hatari sana. Lazima tuishinde kwa jina la Yesu. Lazima tuishinde hii roho kwa jina la Yesu. Sema tena eme kubwa. Anakwambia nimechoka kuwa peke yangu. Na anamaanisha kwa kweli mimi nimechoka kuwa peke yangu. Natamani angalau Mungu angenipa wa kuishi naye. Na aliingia kwenye ndoa, anakuambia pia nimechoka na ndoa. Tafsiri yake ni nini pale? Tafsiri yake ni kwamba huyu ameishiwa kuwa na nguvu, anaanza kuona kuishi peke yake kumemshinda. Sikilizeni niwaambieni kitu. Naweza nikasema hivi, kuna urahisi mkubwa sana wa mtu kufanikiwa akiwa peke yake kuliko kuwa na mtu mwingine. Niangalieni. Kuna urahisi mkubwa sana na wepesi mkubwa sana kwa mwanaume ambaye hajaoa na kwa mwanamke ambaye hajaolewa akafanikiwa na akasimama na akawa na hela nyingi sana kuliko ambavyo angelikuwa na mtu mwingine. Na ndio maana kwenye tafsiri ya maisha iko hivi, ni heri hata angalau uishi peke yako ama uchelewe kuolewa ama kuoa ama itokee kabisa uishi peke yako kuliko kuoa ama kuolewa mahali ambako sio sahihi. Utachoka na utafia humo. Sasa ukiniambia umechoka kuishi peke yako, si kwamba nitakuonea huruma kwa sababu uko peke yako. Kuna nguvu zimekuishia, mazingira ya kujijengea nguvu hauna, hauzulii, hauombi, hausimami, hauna. Inakufanya unajiona upeke yako umekuchosha, maisha yako mwenyewe yanakuchosha. Kwa nini? Nguvu haipo. Kuna watu wanachoka na maisha yao. Fungua Ayubu. Hii ilikuwa ni introduction, sijui niishie hapa nipige. Nataka Fungua Ayubu. Fungua Ayubu. Shekatira mama nderebo shakaba. Ayubu ile sura ya 10. Ayubu ile sura ya 10 mstari wa kwanza, Biblia inasema hivi: nafsi yangu inachoka na maisha yangu. Nafsi yangu inachoka na maisha yangu. Sitajizuia na kuugua kwangu, nitanena kwa uchungu ya roho yangu. Nafsi yangu inachoka na maisha yangu. Ogopa mtu aliyechoka. Nitafundisha hichi kitu utaelewa. Mtu aliyechoka, ogopa mtu aliyechoka. Amechoka na maisha yake mwenyewe yamemchosha. Nafsi yake imechoka na maisha yake. Kuna watu wanachoka kwa peke yao, kuna watu wanachoka na biashara zao, kuna watu wanachoka na ndoa zao, kuna watu wanachoka na familia zao, kuna watu wanachoka kuomba, unachoka kuimba, unachoka kuhudhuria ibada, unachoka hadi kumtolea Mungu. That is a spirit. Amechoka. Ni mbaya sana watu waliochoka. Roho ya kuchoka ni roho hatari. Roho ya kuchoka ni roho hatari.
Kuliko ni heri ukae na mtu ambaye amekata tamaa, lakini kukata kwake tamaa isiwe sababu ya kuchoka. Mtu aliyechoka kwa ajili ya mtu aliyekata tamaa kwa ajili ya kuchoka ni sio rahisi kumuinua. Anahitaji nguvu ndio ainuke. Ina maana bila nguvu hautamuinua. Hata ukimwambia nenda tena, jitie nguvu, ameshachoka. Utaisaidiaje hii gari ifike Dar es Salaam? Imechoka, injini yake haiwezi kufika pale, haina nguvu tena. Nafsi yangu imechoka na maisha yangu. Watu wanachoka kuhudhuria ibada, watu wanachoka kufanya yale ya kimungu. Mtu anachoka kutenda mema, amechoka kutenda mema. Turudi kwenye Wagalatia, turudi kwenye Wagalatia, maana nataka nisaidie mtu hapa, tuombe. Nataka hii introduction ya leo iwe sababu kwa mtu asaidike. Tunarudi Wagalatia sura ya 6 mstari wa ngapi? Mstari wa 9. Tusichoke kutenda mema. Unakuta mtu atendi tena aliyo mema kwa Mungu. Wakristo leo wengi leo hii ukimwambia mbona utoi, wewe uliyetoa sana umefanya nini? Amechoka kutoa, anachoka kutenda mema, nimechoka. Na ndio maana tunahitaji kuomba sana na kuombea watu sana ambao kwa sehemu utenda mema kwa ajili ya maisha yako, kwa sehemu utenda mema kwa ajili yako. Maana roho ya kuchoka lazima adui anaiachilia kwa mtu. Na ndio maana utaona aliyekuwa mhudhuriaji mzuri leo hii amekuwa mchelewaji, kachoka. Amen. Kumbe anaweza ukamwona mtu ambaye alikuwa na bidii sana. Kuna jinsi ambavyo mtu, kuna dada moja nakumbuka, mwanangu mmoja aliwahi kuja akaniambia, yeye mwenyewe akaniambia, baba, naomba niwe nafanya usafi hapa nje kulima, nitalima nje na kusafisha choo. Namkumbuka mwanangu. Nikamwekea mkono nikamwambia ubarikiwe, fanya, endelea. Akaanza wiki ya kwanza, wiki ya pili, wiki ya tatu, wiki ya nne, mwezi akachoka, akuendelea. Mwezi wa pili akuendelea. Wa tatu sikumuona tena hata kanisani. Shida ni nini pale? Laiti labda Mungu alikuwa anamsubiria afanye ndani ya mwaka mzima. Hebu tuinue mikono miwili juu. Roho Mtakatifu asaidie hichi kitu. Hebu tuinue mikono miwili. Sema Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuendelea.
Nipe nguvu ya kuendelea.
Sema tena Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuendelea.
Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuendelea.
Naomba nisaidie leo.
Naomba unisaidie.
Nipe nguvu ya kuendelea.
Nipe nguvu ya kuendelea.
Sema tena Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuendelea.
Roho Mtakatifu, nipe nguvu ya kuendelea.
Ninachoanza nisiishie njiani.
Ninachoanza nisiishie njiani.
Ninachokianza kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya ufalme, nisiishie njiani.
Ninachokianza kwa ajili yangu mwenyewe, kwa ajili ya ufalme, nisiishie njiani.
Kwa maana nitavuna kwa majira yangu.
Kwa maana nitavuna kwa majira yangu.
Kwa maana nitavuna kwa majira yale ambayo Mungu ameitarajia, ameiweka kwenye maisha yangu.
Kwa maana nitavuna kwa majira yangu ambayo ameyatarajia. Kwenye maisha yangu.
Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu,
Sema tena Roho Mtakatifu. Sema tena Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Sisikii sauti ya watu. Sema Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu,
Inua mikono, fumba macho, fumba macho, fumba macho. Sema Roho Mtakatifu, nipe nguvu leo, nisaidie leo, kunipa nguvu leo na uweza leo Na mamlaka leo ya kuendelea kutenda yaliyo mema, kutenda yaliyo mema, ili niweze kuvuna kwa wakati wako, kwa jina la Yesu.
nisaidie leo, kunipa nguvu leo na uweza leo Na mamlaka leo ya kuendelea kutenda yaliyo mema, kutenda yaliyo mema, ili niweze kuvuna kwa wakati kwa jina la Yesu.
Hebu nisikilizeni, shusheni na niangalieni vizuri. Dakika chache nataka nisikilizeni vizuri. Failure nyingi ya walokole, na wanalaumu sana watumishi, wanalaumu sana kanisa, lakini hawafuati procedure ya Mungu. Failure akabaadaye, baada ya miezi mingapi sikumuona tena. Alichoka. Labda Mungu alitaka atende kile kitu, kwa sababu kama umesikia kufanya jambo, ni Mungu anakupandia shauku ndani. Kupitia ile kitu, Mungu kuna kitu anakilenga juu ya maisha yako, ili aweze kufanya jambo kwako. Lakini kwa bahati mbaya nguvu zako ni chache, hukuweza kuendelea na kile kitu. Ghafla nimechoka. Kuna uzima katika kufanya kitu cha kimungu. Kuna uponyaji katika kufanya mema ya Bwana. Kuna baraka na upenyo katika kufanya mema ya Bwana, na anaitenda kwa wakati na majira yake. Mwanangu mmoja akaja akaniambia, baba, nataka nifundishe mtu aelewe. Baba, nataka nianze kunywesha viongozi maji. Kila Jumapili nitakuwa nanunua maji na nywesha viongozi. Nikamwambia sawa, Mungu akubariki, nenda. Akafanya siku ya kwanza, pili, ya tatu, kuendelea tena. Na sikuweza kuongea naye chochote. Nikamwacha. Nikasema yamkini Mungu wake alikuwa hapo kwenye kutenda mema, kunyesha viongozi maji, ili Mungu amfanyie upenyo fulani, lakini nguvu zimekuwa chache, amechoka. I want to teach this. Uione siri ya Mungu iliyoko hapo na adui anavyofanya ile roho ya kuchosha watu. Na ndio maana usifurahie na kushangilia mtu anayetenda mema kwako ukaona ya kwamba basi atanitendea. Haijalishi awe mume wako, haijalishi awe mke wako. Kuna wanaume wanachoka na familia zao, nguvu zao ni ndogo, wanakimbia. Muombe mume wako nguvu zisiishe. Zipo dalili za mtu aliyeathirika na roho ya kuchoka. Hebu tuangalie dalili chache za mtu aliyeathirika na roho ya kuchoka ikiwa kwake. Dalili namba moja, mtu aliyeathirika na roho ya kuchoka ushambuliwa kwa haraka. Ushambuliwa kwa haraka. Mtu aliyechoka usimpe kufanya majukumu, usimpe kutenda kitu. Mtu ambaye roho ile ya kuchoka imeshaingia ndani yake, usimpe kutenda kitu. Kwa maana adui anajua huyu anatenda lakini amechoka, atamshambulia. Ushaona mtu analima lakini amechoka? Ushaona? Yaani analima lakini amechoka huyu. Anakuwa ni mlango wa mashambulizi. Anaimba lakini amechoka. Shetani anajua huyu amechoka, huyu amechoka, hata kama anailima amechoka, adui anashambulia. Hata kama anaomba amechoka. Hata kama anaomba amechoka, huyu ni mlango wa mashambulizi. Biblia inasema hivi katika Samueli wa pili. Naomba nitaishia hapa maana somo hili ni ndefu. Nataka niombe sana. Biblia inasema katika Samueli wa pili na ule mstari wa 17. Samueli wa pili sura 17, Biblia inasema hivi. Mstari wa pili, 17 mstari wa pili. Nami nitamshambulia wakati atakuwa amechoka na mikono yake imekuwa dhaifu.
Nami nitamtia hofu, na watu wote walio pamoja naye watakimbia. Nami nitampiga mfalme peke yake. Nitamshambulia wakati akiwa amechoka. Roho ya kichoka ikiingia ndani ya mtu, adui ni rahisi sana kukushambulia. Adui ni rahisi sana kushambulia ndoa zilizochoka. Adui ni rahisi sana kumshambulia mchungaji aliyechoka. Adui ni rahisi sana kumshambulia mke aliyechoka. Adui ni rahisi sana kumshambulia mume aliyechoka. Adui ni rahisi sana kushambulia mfanyabiashara aliyechoka. Ni kazi rahisi sana adui kumshambulia mfanyakazi aliyechoka. Mtu yoyote ambaye anafanya kitu kwa kuchoka ni rahisi sana adui amshambulie. Na anakwambia nitampiga na watu wote watakimbia. Nitampiga kwa maana atakuwa na mikono dhaifu, nami nitamtia hofu. Nitamtia hofu na watu wote walio pamoja naye watakimbia. Watakimbia kwa sababu nimempiga kiongozi, nimempiga mama, nimempiga mke, nimempiga mchungaji. Kwa hiyo watu wote watakimbia. Kwa ajili gani? Kuchoka. Ndio maana jifunze wakati wa kuchoka kwako, kabla hujafanya jambo lolote, tafuta nguvu kwanza. Kabla haujaanza lolote, tafuta nguvu kwa namna unavyoijua wewe. Tafuta nguvu. Kama kusoma Biblia ndo nguvu yako, soma. Kama kuomba ndo chanzo cha nguvu zako, omba. Kama kutoa ndo chanzo cha nguvu zako, toa. Kama kusikia neno ndo chanzo cha nguvu zako, sikia. Kama kuongea na mkeo ama na mchungaji wako ama na jirani yako ndo chanzo cha nguvu zako, ongea naye masaa yote kabla haujafanya kitu. Maana wakati ukuchoka adui anakushambulia. Watu wengi wameshambuliwa kwa sababu unafanya jambo huku umechoka. Nguvu ile haipo huku unafanya jambo. Sema kila aina mashambulizi ambaye adui amenishambulia kwenye maisha yangu kwa sababu nilikuwa nimechoka, leo hii narudisha nguvu zangu ili niweze kuyarudisha yale mashambulizi aliyonishambulia.
Kwenye maisha yangu, kwa sababu nimechoka, leo hii narudisha nguvu zangu ili niweze kuyarudisha yale mashambulizi aliyonishambulia.
Watu wa Mungu, umeshambuliwa mashambulizi gani? Labda alikupiga magonjwa wakati wa kuchoka kwako. Kuna vitu labda vimekupata kwako wakati wa kuchoka. Kuna vitu vimekupiga. Kuna vitu adui alikushambulia. Sikiliza, nitamshambulia akiwa amechoka. Shambulizi ni lipi ambalo lilikushambulia likakudhoofisha mpaka leo? Wakati ulipokuwa umechoka, adui alikushambulia na kombora ya aina gani? Alikushambulia na mapigo ya aina gani? Ambayo leo hii huwezi tena kuinuka kwa sababu wakati ulichoka ukaruhusu udhaifu, adui akatumia mlango wa kukushambulia. Kuna vitu aliviharibu kwenye maisha yako. Kuna vitu aliviharibu kwako wakati ulipochoka alikushambulia. Angalia sana wakati unapochoka na mambo ya Mungu, unapochoka na maisha yako, unapochoka na ndoa yako, unapochoka na kazi yako, unapochoka na biashara yako, lazima kuna pigo, kuna shambulizi la adui. Na adui akishambulia, anashambulia ni mtu ambaye hana huruma. Anashambulia bila huruma, ili tu akudhoofishe, akuharibu na kila kitu kiharibike. Amepanda maradhi, amepanda magonjwa, amepanda tabu, amepanda hali fulani wakati ulipokuwa ukichoka. Kagua nguvu zako. Kuna vitu viliwekwa ndani wakati wa kuchoka. Nguvu zilipungua, nguvu ziliisha, na haukujua namna kujiwekea nguvu, haukujua nani nguvu yako, kipi ambacho ni siri ya nguvu yako. What is the secret of your power? Mgeukie mwenzio mwambie nini siri ya nguvu yako? Mlokole yoyote, Mkristo yoyote anatakiwa aijue siri ya nguvu zake kwa Mungu. Hakuna namna yoyote Samson angeweza kushambuliwa na Wafilisti. Ni mpaka pale tu Alipotoa siri ya nguvu zake na akanyolewa nywele zake, hapo ndipo alikuwa dhaifu na alichoka na alikamatwa. Elewa siri ya nguvu yako ni ipi. Wakati ulipojua, wakati ulipoacha, wakati uliposhindwa kuomba kama zamani, uliposhindwa kuhubiri kama zamani, uliposhindwa kutoa kama zamani, uliposhindwa kunena kwa lugha kama zamani, uliposhindwa kufundisha kama zamani, uliposhindwa kufanya jambo fulani kilicho mema ama kusaidia ndugu ama lolote ambalo ni siri ya nguvu yako kama zamani, nguvu ziliisha, adui ukachoka, adui akashambulia. Kuna vitu vimetukabili leo kwa sababu tulichoka. Hii ni dalili namba moja, athari ya mtu aliyechoka hushambuliwa kwa wepesi. Naomba ufumbe macho, inua mikono yako. Na nashindwa kuanza kuipiga roho ya kuchoka kabla haujamsihi Mungu akupe nguvu ya kuweza kuipiga ile roho ya kuchoka. Kwa maana hata kuomba umeshachoka, hata tu kukaa kanisani wengine umechoka, hata tu kusikiliza neno la Mungu ile roho umechoka, kukaa tu kanisani masaa mawili lisali moja umeshachoka. Ya, unatamani ibada iwe nusu saa ama dakika 15 uondoke zako nyumbani, maana umechoka. Ile roho umeisha kuwa mwathirika wa roho ya kuchoka. Inua mikono yako, fumba macho. Rakate rama mandere boshapa. Ukiwa mwathirika wa roho ya kuchoka, utaona kilicho mema kwa Bwana hautakitenda. Ndio pale ambapo utaanza kuangalia ni masaa ya ibada, unaona kama yamezidi. Ni pale ambapo utaona ibada inachelewa, tunachoka. Nini ile roho ni mbaya sana ikikaa kwa watu, ni mbaya sana adui akitumia kanisani, ni mbaya sana adui akitumia kwenye maisha ya watu. Yeketerika raba ya namara boshapa. Ukifanya jambo lolote katika hali ya kuchoka, ni mlango wa mashambulizi. Muombe Mungu akupe nguvu, akurejeshe nguvu kwa sehemu, akupe nguvu kwa sehemu, ili uipige hii roho ya kuchoka, itoke kwenye familia, itoke kwenye ndoa, itoke kwenye biashara, itoke kwenye kazi, itoke kwenye maisha ya watu. Hebu inua mikono yako, fumba macho tu, lina mama rabo shapa. Na kama unaweza kunena kwa lugha, nena kwa lugha. Sema Roho Mtakatifu. Unapoongea, ongea kwa sauti ya ndani. Kama unahitaji kweli Mungu atende jambo, uinuke tena uanze, upokee nguvu tena ya kuanza, maana ushindi uko mbele, baraka iko mbele, neema iko mbele, uwezo uko mbele, mafanikio yako mbele. Jesus. Shakatera mama rabo shapa. Naomba usimame, naomba usimame, naomba usimame. Naomba usimame, naomba usimame. Terelebo, ushachoka na mume wako, umeshachoka na mke wako, umeshachoka na ndoa yako, umeshachoka na biashara yako, umechoka na kazi yako mwenyewe, umechoka na huduma ile roho, umechoka kuimba, umechoka kutenda yaliyo mema. Ukiinua mikono yako, ukifumba macho, sheteketereka rababarabo shikamama pokorina mamatere katarabo ikapapapa makatera kanderebo koshikapa. Oh. Pokorina mama sheketerebo shanima Ukiona mikono yako ukifumba macho, kabla sijakuongoza maombi ndani ya nafsi yako mwenyewe, sema tu Roho Mtakatifu chukua nafasi ndani yangu. Sema tu ndani yako taratibu, ndani yako taratibu, ukiwa unafumba macho, sema ndani yako taratibu, Roho Mtakatifu naomba uchukue nafasi. Roho Mtakatifu naomba uchukue nafasi. Taratibu ndani ya roho yako, taratibu ndani ya nafsi yako, taratibu ndani yako, mwambie Roho Mtakatifu chukua nafasi. Taratibu ndani yako mwambie Roho chukua nafasi. Taratibu ndani yako mwambie Roho chukua nafasi. Taratibu ndani yako mwambie Roho chukua nafasi. Mani mani marabo sheketerebo. Taratibu ndani yako mwambie Roho, na kuomba nipe nguvu zako tena. Naomba neema yako, nipe uwezo wako tena mara hii. Taratibu ndani yako mwambie Roho, naomba nipe nafasi hii. Ndani yako mwambie Roho, naomba nisaidie. Taratibu ndani yako mwambie Roho, rapoko shakapa. Pokorina mama tereboko shapa. Reketereka na raboko shapa. Fungua moyo taratibu ndani yako mwambie Roho, rikana marabo shapa. Mwambie Roho usikae kimya. Toa sauti yako, nena kwa lugha kama naweza. Kama naweza kunena, nena. Kama naweza kuomba, omba. Ndani ya nafsi yako taratibu mwambie Roho, naomba nisaidie, nipe nguvu nyingine. Naomba uweza tena, nipe nguvu tena, nipe nguvu ya kuendelea. Bado safari yangu ni ndefu, nipe nguvu tena. Ndani yako mwenyewe mwambie Roho nisaidie tena. Rekatarapokoshapa ina mama tereboko shapa yeketerekataraboshapa ina mama teraboshapa pokorapapashapa reketerika naraboshapa rikaparamanterababa eketerika narapokoshapa. Nena kwa lugha kama naweza, mwambie Roho nipe nguvu tena. Ina matereboshapa, mwambie Roho nakuhitaji. Rekataraboshapa, mwambie tu Roho nakuhitaji. Rekanaraboshapa, mwambie Roho nakuhitaji. Rekatarabokoshapa, naomba neema tena, naomba nguvu zako Roho. Rikanaraboshapa, kama ulivyomtia Yesu nguvu, ukamtia Samsoni nguvu, naomba Roho yule yule atawale ndani hapa, asimame mahali hapa, atawale maeneo haya, atawale mahali hapa, anitie nguvu tena, anipe nguvu tena. Rikanereboshapa, omba, fumba macho, omba, nena kwa lugha kama naweza, mwambie Bwana, omba, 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 pray. Shererebo pokorina mama rabo shatarababa sheketere karabaya papa mani mani marabo kosharababaya oh pokorina mama nerebo koshapa yeketerika na mama mama marabo ikarababarabo shapa. Itaturua Bwana, omba tujua roho kama naweza kunena nena. Ini manina manira mama ye shakatarabo shana mama ikana mama rabo sharababa ekani manerebo shapa. Bwana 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 ikana manerebo shapa. Omba reketetetetete ikarababarabo shapa. Omba itaro ina mama nerebo sharababa. Naomba Roho Bwana na kuita Roho Mungu na kuomba, naomba nguvu zako tena, nahitaji kusonga mbele, nahitaji kuendelea, bado safari yangu ni ndefu, bado sijavuna kwa wakati wangu, bado sijavuna kwa majira yangu, bado sijaona neema yangu, bado sijafikia viwango vyangu. Hero ikendereboshapa. Roho naomba niwezeshe, Roho naomba nitie nguvu, Roho naomba nitie nguvu. Inamandereboshapa. Daudi alipoona ya kwamba mateka imechukuliwa wake zake, alitiwa nguvu katika Bwana akasonga mbele. Rekanaraboshapa. Muombe Bwana, mwambie Roho, naomba nguvu tena, nguvu nisimame tena katika ndoa yangu, nisimame tena katika huduma yangu, katika kazi, katika biashara. Bwana, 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 Roho nakuomba, Roho niinue tena, Roho nisimamishe tena, nisimamishe tena, Roho nisimamishe tena. Enaraboko shapa, Roho Bwana inamashapapa, Roho nisimamishe tena. Iketerabo shapa, omba inamamarabo shapa, ekatarabo shapa, Roho nisimamishe tena, Roho niinue tena. Inamanderebo aya soma.
Mama, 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 mama. Eketereboko shapa. Roho inua watu wako, Roho inua mama huyu, Roho inua dada huyu, Roho inua baba huyu, Roho inua kaka huyu, Roho inua tena, Roho inua tena, Roho inua tena, Roho inua tena. Ina marapoko shapa. Roho nakualika eneo hili, Roho nakuita kwenye viwanja hivi, Roho nakuita mahali hapa. Roho inua tena, Roho simama tena, Roho inuka tena, Roho ikatarabayapa na kuomba Roho endereboko shapa na kuita Roho Bwana ina manderebo shapa, omba rekatapa shapa, nena kwa lugha ina maraboko shapa na kuita Roho, Roho msaada wetu, Roho mwaminifu, Roho mtetezi wetu, Roho ndiye nguvu yetu, Roho ekatera baba na kualika mahali hapa, na kuita tena eneo hili yanamandereboshapa ekatarababa yapa ita roho, ita roho, ita roho, ita roho, ita roho ekandarababa yapapa. Roho, naomba nguvu zako, nahitaji kuendelea. Naiona baraka yangu baada ya miaka 3 iliyo mbele. Naona ushindi baada ya miaka 3 iliyoko mbele. Roho, naomba nipe nguvu ya kuendelea, nisichoke, nisiishie njiani. Hey, pray. Oh, watoto wamechoka na masomo, umechoka na hiyo shule, umechoka na hilo darasa, umechoka na hao walimu. Mwambie Bwana, Roho nipe nguvu. Rinamaya papapa eketeraboshapa. Umechoka na huyo mwanaume, umechoka na huyo mwanamke, umechoka na hao watu. Mwambie Roho nipe nguvu leo. Taraboshapa eketerababa ya papa. Mwambie Roho nipe nguvu. Omba, pray. Umechoka na mume wako, umechoka na mkeo, umechoka na ndoa yako, mwambie Roho yani mandereboshapa, Roho nipe nguvu, Roho ina matarabashapa. Nani ananena kwa lugha? Nani ananena kwa lugha? Ekaraboshapa. Naona ushindi baada ya miaka 3, naona ushindi baada ya miaka 3. Unahitaji nguvu ya kuendelea. Ina mandereboshapa. Mwambie Roho nakuita, mwambie Roho nakuhitaji. Roho, maisha yangu hataishia hapa, maisha yangu hapa, maisha yangu hataishia hapa. Mimi sio wa hapa, mimi sio wa namna hii, mimi sio wa hali hii. Kama Roho, Roho shuka tena ndani yangu, Roho simama kwangu, yataraboko shapa. Roho nisaidie tena, Roho shuka tena kwangu, Roho nipe nguvu ya kuweza kuibeba maisha yangu. Nimechoka na maisha yangu, nimechoka na maisha yangu, nimechoka na hali yangu. Hera! Hey! Oh! Usipoomba shauri yako, usipoomba kuna shambulizi la adui juu yako. Mwambie Roho akupe nguvu, shinda hiyo roho. Afya yako imekuchosha, hali ya maisha yako imekuchosha, hali uliyoishi na kuchosha. Mwambie Roho nipe nguvu leo. Bila nguvu zako Roho nimeshindwa. Naomba uwezo na nguvu zako Roho. Pray. Shana mama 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 mama. Labda matukio ya mume wako yamekuchosha, labda hali yako imekuchosha, labda biashara, ndoa, afya yako imekuchosha. Mwambie Roho nipe nguvu leo. Mani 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 marabo. Pray. Oh. Okorina mama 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 mama. Seketerebo shapa. Unaniomba? Una nini wasiomba? Una nini wasiomba? Fungua kinywa chako, mwite Bwana leo. Mwambie Bwana, naomba nguvu zako. Baba, naomba, siwezi kuishia hapa. Sitaishia hapa. Haijalishi ni mangapi yananipata. Sitaishia hapa, nipe nguvu zako. Nipe uweza wako. I need your power. I need your power. I need your power. Rekanda raboko shapa papa papa. Inamanderebo shapa. Nena kwa lugha, pray. Ekera baba.
Haijalishi matukio ya aina gani yananikuta, haijalishi makwazo ya aina gani yananipata, haijalishi vifungo vya aina gani, naomba nguvu ya kuvunja vunja vifungo hivyo. Roho, nahitaji niendelee na safari, nahitaji niendelee na ujenzi wangu. Ramandereboshapa. Ita roho, ita roho, ita roho, ita roho. Rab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 a. Ekanda babarabosha. Ekendereboshapa. Umechoka kuishi peke yako, mwambie Roho akupe nguvu. Umechoka kukaa peke yako, umechoka na maisha yako, mwambie Roho nipe nguvu. Ramanteraboshapa. Umechoka kwa maisha yako yamekuchosha, ile hali ya kulipa kodi, ile hali ya upangaji imekuchosha, upangaji umekuchosha, mwambie Roho nipe nguvu. Ramanderabosha papa. Pray. Hey! Sarabo shetapa. Pokorina mama yake terabayapa. Shande mama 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 mama. Rekatarababarabosha papa. Iketereboko shapa. Enereboko shanama. Ikatarabababa. Ekarabababa. Inamateraboko shapa. Ikaparaboko shapa. Inamaterabo shapa. Ekatarabo shapa. Inamamamarabo shapa. Ekatarabo shapa. Iketerebo shapa. Inamamama shapa. Epo ana puana. Epo ana puana. Epo ana puana. Epo ana puana. Inaraboko shapa. Epo ana puana. Iketerabo shapa. Ero puana. Inamashapa papa. Mfalme wa amani. Rekatarabo shapa. Ero nisaidie. Ikanarabo shapa. Roho tawala. Roho shuka ndani yangu. Roho na kuhitaji. Roho na kuomba. Ikanderebo shapa. Naomba roho. Rekataraboko shapa. Reketete. Ikarababarabo. Rabo shapa. Shatarababa. Okorobaba yapa. Ekana mama yapa. Samsoni akatiwa nguvu, roho akashuka ndani yake, akampaka mama, akamtia nguvu. Ikandarabo shapa. Roho ashuke ndani yako, akutie nguvu tena. Nama ya papa. Rekataraboshapa. Inamandereboshapa. Yes. Shama. Shama rabo shana mama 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 mama. Eketereboko shakapa. Eketerekandabashapa. Ekandaraboko shapapa. Ekendereboshapapa. Nenda mbele za Mungu sasa. Nenda mbele za Mungu, tembea tembea. Anza kutoa ile roho ya kuchoka. Kemea ile roho ya kuchoka, kataa. Kataa roho ya kuchoka. Kuchoka katika maisha yako. Kemea ile roho. Itoe roho ya kuchoka. Itoe kanisani. Itoe kwenye maisha yako. Itoe kwa watoto wako. Itoe ndani yako. Omba, kemea, pray. Raporoboshana mama mama. Eketera baba ya papa. Ekanda raboko shapa. Ekanda mashapa. Anza kuangusha ile roho. Toa ile roho ya kuchoka. Ikanda raboko shapa. Vunja ile roho. Ekanda mama mama. Ekata raboko shapa. Omba, vunja ile roho. Ekanda mashapa. Kuchoka kuomba, kuchoka kuhudhuria ibada, kuchoka kufundisha, kuchoka kuhubiri, kuchoka kutoa, kuchoka kutenda mema. Naivunja ile roho, naikemea ile roho. Toka ndani yangu, toka ndani ya madhabahu, toka ndani ya kanisa, toka ndani ya familia, toka kwa mke wangu, toka kwa watoto wangu, toka wasichoke masomo, wasichoke madarasa, wasichoke walimu wao. Rekanda raboshapa. Hey, hey, hey. Rakanda raboshapa. Omba, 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 omba. Raboko shapa. Vunja ile roho. Inamanere shapa. Rekadaba shapa. Maisha ile kuchosha. Vunja ile roho, vunja ile roho, vunja ile roho, toa ile roho, roho, yayusha ile roho. Inamaraboko shapa. Omba, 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 vunja, pray. Oh! Porobaya keterababa yapa. Pokorina mama raboshapa. Ekanda raboko shapa. Ina mama raboshapa. Vuja, vuja, vuja hiyo roho. Kemea roho. Itoke kwako mwenyewe. Itoke ndani yako. Itoke kwa watoto wako. Itoke kwa maisha yako. Itoke kazini kwako. Itoke kwa biashara. Itoke ndani yako. Vuja hiyo roho. Yayusha hiyo roho. Kemea roho. Toa hiyo roho. Ripoa hiyo roho. Yayusha roho. Ripoa, omba, pray.
Shakarababa, omba, shindana, shindana, ekarabashapa, vunja ile roho ya kuchoka, toa ile roho ya kuchoka, itoe kwenye nyumba yako, itoe kwenye ndoa yako, itoe kwa mume wako, itoe kwa mke wako, itoe kwa watoto wako, itoe kanisani, itoe ile roho, iyayushe ile roho, toa, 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 omba, vunja, omba, angusha, toa ile roho, pray. Oh. Pokorina mamaraboshapa, ekatarabashapa, inamatarabosha, eketetete. Taraboko shapa, inamataraboshapa, ekarabashapa, iketereboshapa, inamatapashapa, pokoroboko shapa, inamatapapashapa, ikandaraboko shapa, indeketete, ekaraboshapa, navuja ile roho kamashapa, naangusha ile roho, ikandabashapa, nakemea ile roho, ikamashapa. Ndani yangu, toka ndani yangu, toka ndani yangu, itoe ndani yako, itoe ndani yako, itoe ndani yako, itoe ndani yako, inamashapa, toa ile roho ndani yako, itoe ndani yako, toa, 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 omba, vunja, toa, omba, pray. Yes, omba, toa hiyo roho ndani yako. Mama, mama, maraboko shapa, yekete karaba ya papa, pokorina mama terebo shapa, ikanda raboko shapa, ina mama tapa papa, pokoraba ya papa, ikete rabo shapa, itoe ndani yako, toa ndani yako, toa ile roho ndani yako, itoe ndani yako, yayusha hiyo roho, kemea roho, yayusha hiyo roho, itoe hiyo roho, ikaparaboko shapa, vunja, vunja, itoe, angusha ile roho, inamaraboko shapa. Damu ya Yesu naitoa leo, naiyayusha leo, naing'oa leo, naitoa leo. Kuchoka biashara yako mwenyewe, kuchoka biashara yako, kuchoka kuomba, kuchoka kuimba, inamashapa, toa ile roho, vunja ile roho, kemea roho, fire, pray. Yes, yes. Tio shekete kapa pokorina mama tarabo shapa sheketereka rababayapa tera babarabosha na mama marabosha pa. Inua mikono yako, inua mikono yako. Thank you Jesus. Sema kwa jina la Yesu, ile roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, naitoa ndani yangu, naitoa ndani yangu, naitoa ndani yangu.
Ile roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, roho ya kuchoka, naitoa ndani yangu, naitoa ndani yangu, naitoa ndani yangu.
Sema toeka, toeka, toeka ile roho ya kuchoka ambayo adui anaitumia kuharibu maisha yangu, naitoa leo.
Toeka, toeka, toeka ile roho ya kuchoka ambayo adui anaitumia kuharibu maisha yangu, naitoa leo.
Kama imekaa ndani yangu, naitoa leo.
Kama imekaa ndani yangu, naitoa leo.
Sema toeka, ng'oka, yayuka, yayuka, toeka, yayuka.
Toeka, ng'oka, yayuka, yayuka, toeka, yayuka.
Anza kutoa, omba, omba, toa ile roho. Ekaparaboko shapa, toa, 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 toa. Iketerebo shapa, toa ile roho. Inamatarabo shapa, toa ile roho, ng'oa ile roho. Inamatarababa shapa, eketerabo shapa, inamatapapapapa. Omba, omba, omba we kijana, omba we baba, omba we mama. Inamaraboko shapa, omba wewe, omba, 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 omba. Toa ile roho ya kuchoka. Ikatapa shapa, vunja ile roho, ng'oa ile roho. Rekandaraboko shapa, yayusha hiyo roho. Inamataraboko shapa, vunja ile roho. Rekatarabo shapa, ng'oa ile roho, pray. Renamanderebo sharababa, ekataraboko shapapa, ng'oa ile roho, ng'oa ile roho. Rinamanterabo shapa, riketerabaya papa, renamaya papa, vunja, vunja ile roho, toa ile roho, yayusha ile roho. Rinamaya papa, rekataraboko shapa, inamashapa papa, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto, ita moto yayushe, ita moto yayushe, ita moto yayushe, ita moto, ita moto, ita moto. Sema fire! Inua mikono yako, nikihesabu 1 mpaka 3 utasema moto kwa sauti na uisikie ndani ya nafsi yako. Sema amen. Uisikie ndani ya nafsi yako. Fumba macho. Kama adui yako ameshaipanda tayari, ameiweka tayari ndani yako, utoke na hatua mpya mpaka somo hili Roho Mtakatifu aje alimalize, iwe tayari. Nimekupa hatua. Inua mikono, fumba macho. Ukiita moto, nikihesabu 1 mpaka 3, ukiita moto ukiwa umefumba macho, kuna nguvu utaisikia. Amen.
Shakatapa, utayari wako wa kutamani kupata mabadiliko utaipata. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Naona minyororo imefunga watu. Ambayo naiona kwenye ulimwengu wa roho, tunatakiwa tuiangushe, tuivunje minyororo hii. Lazima iteketee kwa moto minyororo. Kuna jinsi naona minyororo kama wavu wa pale kwenye goli la mpira. Nahitaji minyororo iteketee kwa moto. 1, 2, 3. Yes. 1, 2, 3. Hey! 1, 2, 3. 1, 2, 3. Hey! 1, 2, 3. Anza kusema moto, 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 moto. Sema tu moto, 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 moto. Rapapa rababa baba rabo shekera baba baba. Ekete rababa raboko shapa. Wasema tu moto, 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 moto. Inamanteka pashapa. Sema tu moto, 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 moto. Pray. Yes. Ndio. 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 Jesus. Yes. Ita moto tu, ita moto tu. Yes. Pokorina mama raboko shapa. Sete ke te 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 te. Rabo shapa pa. Pokorina maya kata pa shapa. Teka raboko shaka papa. Jesus. Tarabobo ikanere shaka pa. Jesus. Inua mikono, ndio. Ndio. Usipoe, usitulie. Ndio. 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 Sema roho ya kuchoka.
Roho ya kuchoka.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Waka moto.
Isikie sauti yako. Ita kapa. Usitulie, ndio. Usipoe. Usipoe, yes. Sema roho ya kuchoka.
Roho ya kuchoka.
Waka moto. Sema waka moto. Sema fire. Fire. Sema roho ya kuchoka.
Roho ya kuchoka.
Teketea.
Teketea.
Teketea. Teketea. Teketea. Teketea. Sema fire. Hey! Inua mikono. Yes. Poko rapa kashe ketete. Rekete karaba ya papa. Te karaboko shapa. Ite kete te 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 te. Pokorina mama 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 rabo shapa. Naomba usimame usikae. Simama usikae, bado safari yako ni ndefu. Bado kuna ushindi wako mbele. Bado kuna gari lako nzuri mbele. Kuna nyumba yako nzuri mbele. Bado kuna vitu vikubwa mbele. Kuna mandoto, naona ndoto yako nzuri. Naiona mataifa yako mbele. Shekatarakatereka marabosha papa. Naona safari yako iko mbele. Naona watu wa maana mbele. Naona huduma kubwa mbele. Naona maelfu ya mega chache mbele. Naona kanisa la maana mbele. Naona ushindi uko mbele. Naiona ndoa yako mbele. Naona ndoa ya mtu hapa. Naona safari ya kimataifa ya mtu. Naona biashara kubwa ya mtu. Naona ushindi uliomo ndani ya mtu. Naona fahari ya mtu mbele. Leo lazima Uanze tena. Nguvu iliyoisha, nguvu iliyoondoka, nguvu iliyoondoka, nguvu iliyoisha, leo Bwana kurejeshee nguvu yako tena. Mani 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 raboko shapa. Na duka, naona duka la mtu, naona duka nzuri mbele, naona duka la urembo, naona duka la hardware, naona duka la bidhaa mbalimbali, naona duka la nguo, naona duka la nguo. Lazima Bwana akupe nguvu ya kuendelea, uifikie duka lako. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Yatakaposha. Hey! Hey! Sana raboko shaka papa. Fumba macho, inua mikono. Fumba macho yako, inua mikono yako. Shakatera manderebo shapa. Naisemesha ile roho iliyomo ndani yako. Roho ya mafanikio. Ile roho ya mafanikio iliyomo ndani yako. Ile roho ya watu wakubwa iliyomo ndani yako. Ile roho ya safari ya kimataifa iliyomo ndani yako. Ile roho ya biashara kubwa iliyomo ndani yako. Ile roho ya uimbaji iliyomo ndani yako. Ile roho ya utumishi iliyoko ndani yako. Ile roho ya wema iliyomo ndani yako. Ile roho ya kufundisha iliyomo ndani yako. Ile roho ya ufundi iliyomo ndani yako. Ile roho ya ualimu iliyomo ndani yako. Na iamsha leo. Kama ilikuwa imesongwa na roho ya kuchoka, naomba leo iamke kwa neema ya Bwana. Leo iamke kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Leo iamke kwa uwezo wa Mungu aliye hai. Leo iamke kwa nguvu zake na baraka zake. Leo iamke tena kwa uvuvio mpya. Leo nguvu yako ikainuke tena, ikarejee tena. Hautatembea kama mtu ambaye ni mlemavu. Naona nguvu ya kuanza tena. Hapo ulikochoka Bwana anakuinua tena. Hapo ulipochoka Mungu anakusimamisha tena. Hapo ulipochoka unainuliwa tena. Neno la Mungu litembee kwenye ulimwengu wa roho, mioyo ya watu, mioyo ya mtu mmoja. Safari yako ya biashara iliyokuchosha mwaka jana, iliyokuchosha mwaka juzi, naomba leo pokea nguvu ya kuendelea. Safari yako ya huduma iliyokuchosha mwaka jana, naomba mafuta ya Bwana ikupe nguvu ya kuendelea. Safari yako ya mwaka jana, Bwana akupe nguvu ya kuendelea. In the mighty name of Jesus. Inua mikono, fumba macho. Poko shapapa. Umefika hatua umejidharau mwenyewe, umejikataa mwenyewe, hauioni njia tena, wakati ndani yako kuna vitu vya maana, ndani yako kuna vitu vikubwa. Ulipochoka ukasema siwezi kuendelea tena, siwezi kupiga hatua tena, siwezi kwenda tena. Hapana, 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 hapana. Kile ambacho Bwana amekiweka ndani hatakiua, ni yeye ndiye atakitumia hicho hicho ili kikuletee nyumba ya ghorofa, ili kikuletee ndoa nzuri, ili kikuletee duka nzuri. Akasema yeye alianzisha kazi njema mioyoni mwetu naye ataitimiza. Ile kazi ambayo Mungu aliyekuanzishia wewe, naomba Bwana akupe nguvu ili uitimize kwa damu ya Yesu. Ile kazi ambayo alianzisha yeye ya kazi ya biashara, naomba akupe nguvu uitimize kwa jina la Yesu. Chochote kile ambacho Bwana amekuanzishia wewe, kwa maana amesema yeye ni mwanzo na mwisho. Alianza yeye na atamaliza yeye. Hautaishia hautaishia jangwani. Pokea nguvu ya kumaliza, pokea nguvu ya kuanza tena. In the name of Jesus. Tekarapokoshapa. Isikilize, isikilize. Yeye alianzisha kazi njema, na yeye huyo huyo Lazima ataimaliza, kwa maana ameianza yeye na ataimaliza yeye. Na tabiri kwa watu baadhi, ile nguvu ambayo Mungu alikupa ya kwanza,